JUU MEDIA kituo bora, habari za kuaminika kila wakati kutoka kila kona ya dunia. Taarifa sahihi, kuna shaka. Tumeshaka JUU MEDIA, tunakuletea habari za uhakika.
Kufuatia kwa kambi za utoaji wa huduma za afya zinazofanywa na taasisi ya ZOP ikishirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja katika maeneo ya Zanzibar. Matibabu mbalimbali wamekuwa wakiwapatia wanajamii ikiwemo huduma ya upimaji wa sukari, presha, matatizo ya ngozi, miguu rungu, uangaliaji wa pua, koo, masikio, meno, macho na matatizo ya kina mama, yaani saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti. Hata hivyo, na kutoa elimu kwa wanajamii ili kujikinga na maradhi mbalimbali yanayoweza kuepukika. Wanajamii wamekuwa na maoni mbalimbali wakielezea kuhusiana na huduma hizo, wakiomba sana kupelekewa huduma za upimaji wa ugonjwa wa ukimwi, kwani huduma hizo wamekuwa hawazipati.
Zipo huduma nyingine hatuzipati kwa sababu tunataka tupatiwe vipimo vya ukimwi, wapatiwe kupimwa wananchi wote wa Mtende. Tunaitaka hiyo huduma ifanyike haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunapata tabu na wananchi wengi wanakuwa hawafiki vituoni kwa sababu ya pengine usumbufu, lakini wakisikia kama madaktari hawa wanakuja, wanauelewa na wanaweza wakaja kwa wingi sana kupata vipimo hivi.
Kwa mtu kana umwa aende tu basi, pia kanako na uzito. Wengine wao mie sendi bwana sina umwa. Matibabu ni uzuri, mtu kuja pima afya yake ili ajitambue. Kuna vipimo vingine hamna tuletea, vipimo vya ukimwi hamna tuletea, pengine tuna ukimwi balije hatunajitambua. Sasa mimi kama na ukimwi chatambua nitendeje? Inabidi kwa mie ukimwi imeathirika, kama na mwanangu chamletaje, tuchauka tukajiunge kituo cha Makunduchi. Sasa mimi nakaa kipimo cha ukimwi hakina letwa na mimi sasa Makunduchi kupima kutokana na gharama ya usafiri, inabidi mie sipati kwenda huko na ula ukimwi wangu na nyonya, na mimi nazidi kuwasambazia watu wengine.
Kupitia kwa maoni mbalimbali ya wanajamii, Dr. Nofal Kasim Mohamed ambaye ni mratibu wa taasisi ya ZOP anatuelezea kuhusiana na suala la ugonjwa huo na kutoa ushauri ili kuepukana na maradhi hayo.
Tumepata masuala kuwa kwa nini tunapokuja kwenye kambi zetu tunafanya takriban mambo yote isipokuwa suala la ukimwi. Suala la ukimwi jamani, lina tupa dhiki sisi kama ZOP, lakini hasa linatupa dhiki kama Waislamu. Sote tunajua mambo ya ukimwi yanaambukizika vipi. Yanaambukizika kwa kufanya vitendo vya kujamiiana, na hasa ukiwa na watu zaidi ya mmoja, kutembea tembea nje. Kwa hivyo sisi kama ZOP tunakumbushia na tunaomba kuwa turudi kwenye dini zetu. Dini yetu inatufundisha kwa tusifanye mambo ya uzinzi. Kwa hivyo nafasi ya kuwa na wasiwasi kuwa mie nina ukimwi au sina, nataka kwenda kuangaliwa, itakuondokea. Hiyo ndio njia pekee. Na kwa sababu mimi leo au wewe leo tukikupima tukakwambia kwa majibu yako yako negative, si uhakika kuwa huna ukimwi, si uhakika. Na ndio maana hata ukiangalia wale wanaenda kupimwa hospitali, mtu na mke wanataka kuoana, au wakati tunafanya operation tukasema lazima kwanza ukacheki ukimwi na vipimo vingine, hawakuandikii negative. Kile kikadi cha manjano unachopewa kinakwambia vipi? Rudi baada ya miezi mitatu. Manake nini? Manake mtu anaweza akapata leo ukimwi, akapimwa, akajiona hana, kumbe bado yuko kwenye window period. Yani ukimwi ukiingia kwa mtu kwanza unakaa muda miezi mitatu hauonekani ukipimwa, halafu baada ya miezi mitatu unaonekana. Kwa hivyo lese tumekupima leo, umejiona huna, lakini kumbe baada ya miezi mitatu nini, kumbe unao. Hapa katikati ushafanya washarati wako, ushaambukiza watu 100. Kwa sababu gani? Umeambiwa huna, kumbe ulikuwa unao lakini haujaonekana.
Na tukikija tukupima tena baada ya miezi mitatu, as long as umefanya tendo la ndoa hapa, bado utaambiwa tena rudi baada ya miezi mitatu. Sasa tutakupima mpaka lini mtu kama wewe? Na ndio maana alhamdulillah suluhisho la hili tatizo lipo kwa Mungu. Alisema watu waoane officially, na ukishaoana ubaki na huyo huyo uliomuoa. Dini yetu inaruhusu kuoa mpaka watu wanne. Oa watu wanne, kabla ya kuoana nyote mmepima, halafu mmoja si katika yoyote katika nyinyi asitoke nje ya ndoa. Hiyo ndio suluhisho la mambo ya ukimwi na kupima ukimwi kwa mtazamo wa taasisi yetu ya Zanzibar Outreach Program, na hasa kwa sababu sisi ni Waislamu, inabidi tufate miongozo ya dini yetu inatuambia vipi. Sasa hivi bahati mbaya, hivi karibuni tu tumepata mgonjwa wa kizungu. Na zamani tulikuwa tunafikiria sisi wa Afrika tu tunapata, lakini sasa hivi wazungu, kwa sababu gani? Na wao wanakuja wanapata mabeach boys huko, hatujui mabeach boys wanafanya vipi, pap, na wao wanaanza kupata. Kwa hivyo sasa hivi kila mmoja wetu sisi kama sheria ya kiutabibu tunavyosema, kila mmoja wetu anatakiwa ajijue kuwa anao huu ukimwi, na kama anao ajitahidi asimwambukize mwenziwe, na ili usimwambukize mwenzio usitembee nje ya restriction zile zilizowekwa na Allah. Usitembee nje. Kama unamtaka mtu nenda kampose, muoe. Kabla kuoana pimeni. Hiyo itatupa suluhisho zuri zaidi kuliko ikawa kila siku sisi tunakaa tukipita tukipima ukimwi.
Wanajamii wamekuwa wakifurahishwa na huduma hizo zinazotolewa na madaktari, kwani imekuwa ni fursa kubwa kwao huduma hizo kuwepo karibu na makazi yao.
Nimekuja hapa, nimepokelewa vizuri, huduma ni nzuri, nimecheki saratani ya maziwa, ya shingo ya kizazi, sukari na presha.
Tunafurahi sana ujio wa madaktari huu kwa sababu jamii imekubali na inashiriki katika zoezi hili.
Mashallah, huduma zao zinaridhisha kwa sababu wamejipanga. Muhimu kwa sababu ukifika mapema unapata namba, unashughulikiwa mapema.
Kutokana na uhitaji mkubwa wa kuimarisha zaidi huduma za jamii, ZOP yatarajia kufungua basi jipya la Mobile Clinic.
Alhamdulillah, tunategemea basi jipya la ZOP la mobile clinic limeshafika. Na tunategemea tutalifungua rasmi tarehe 18. Kwa hivyo habari zake zote inshallah tusubirie tarehe 18. Itakuwa na mambo mazuri. Bado uongozi ulio wa ZOP hasa wale wa mobile clinic wanafuatilia lifunguliwe wapi, na kwa sababu alhamdulillah tumepata bahati kuwa dona mwenyewe atakuwepo. Kwa hivyo nataka tulifungue sehemu ambayo pia tutapata watu kidogo wengi, ili na yeye aone faida ya lile basi kuwepo hapa kwetu Zanzibar inshallah.
Juu Media, Juu Media,